E bana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia, lakini ukaribishe kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako pendwa kabisa. Mimi hapa ni Mary Joseph and of course right now niko na habari kuhusiana na Hamisa Mobetto, Mama Fantasy, mama yake na Dula ama Dylan aliyezaa na Diamond Platnumz. Of course jina la Hamisa Mobetto limekuwa si ngeni sana masikioni mwa watu kutokana na stori nyingi kumhusu yeye, mara kwa mara huwa tunazisikia. Nao ameshangaza watu baada ya kuzungumza kitu ama baada ya kuandika kitu design fulani hivi kama kuna hizi issue za corona zinamharibia mipango yake mingi, especially ya kufunga ndoa ambayo anadai kwamba alipaswa kuolewa ama alipaswa, yani tayari ameshapata mtu wa kufunga naye ndoa katika kipindi hiki, ila ile janga la corona ndo limeingilia kati and something like that. Sasa ni jambo ambalo limeshangaza wengi kwa sababu kwa namna ambavyo tunamjua Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi tunakuwa tunahisi tu labda ana date ama yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Fred Vunjabei, labda yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyu na huyu, kutokana na ukaribu wake anaoonyesha kwa watu kama hao, lakini kujua kabisa really ni yupo kwenye mahusiano na nani watu hawajui, na ndio maana hata baada ya Hamisa Mobetto kuposti hii kitu kwamba design fulani hivi kama ameshapata mtu wa kumuoa alafu corona hivi ndo inaingilia kati, kila mmoja amepata kushangaa. Je, Hamisa Mobetto anataka kufunga ndoa na nani? Ngoja nikusomee kitu ambacho amekiandika ili uweze kujua na maanisha kitu gani. Kupitia Insta story yake ameandika, yani kila nikitaka kuolewa corona hiyo sijui kwa nini. Yani kila nikitaka kuolewa corona hiyo sijui ni kwa nini. Sasa kutokana na maneno haya wengine wanaweza kahisi kama ni utani, lakini ukifikiria kwa upande mwingine unaweza kuona kama ni jambo ambalo ni la serious, na watu wanajiuliza, je, ni mtu wa huku Bongo ama ni mtu wa huko? Lakini ukizingatia huku Bongo, mbona issue zote zinaendelea hata kama kuna corona nini, tunaambia tu take tahadhari na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna issue ambayo imefungiwa kama kipindi kile corona ilivyokuwa serious. Lakini pia watu wengine wanahisi huenda huyu mtu ambaye yuko na Hamisa Mobetto ni huku, ni sio wa huko, ni wa huko nje. Na maana hata ndoa pia ingetakiwa kufungwa huko nje, au hata kama ingefungwa huku TZ, ina maana kuna wale ndugu wa huyo bwana harusi wangepaswa kuja huku, na kama borders zimefungwa, sababu najua ni nchi yetu tu Tanzania ndio imepata neema kidogo ya hili janga la corona kutokuwa serious, lakini nchi za wenzetu huko tunaona kabisa hali mbaya, na kila kukicha kuna vifo ambavyo vinazidi kutangazwa. Sasa sielewi huyu mwanaume ambaye anapaswa au I mean Hamisa Mobetto anayemwongelea hapa ni nani, lakini kila mmoja anajiuliza maswali mengi kutokana na kwamba kuna ishu nyingi ambazo zilitokea siku za hivi karibuni kuhusiana na yeye Hamisa Mobetto kuwa na ukaribu sana na Fred Vunjabei, hasa katika kipindi hiki cha kati ambapo tuliona kwamba yeye mwenyewe Hamisa Mobetto alikuwa aliposti video lakini pamoja na picha akionyesha kwamba design fulani hivi amepewa zawadi ambazo zilikuwa zinatoka kwa Gabon. Alafu at the same time alikuwa anaonekana pia Fred Vunjabei alikuwa kwenye alikuwa location yake anasoma huko Gabon. Sasa ilivyozungumzwa vitu kama hivyo, kila mmoja akawa anajiuliza kwamba ni namna gani, vipi huyu anasema amepokea zawadi kutoka Gabon, alafu at the same time kule jamaa anasema kwamba kule jamaa location nasoma yuko Gabon. Ni vitu ambavyo watu wakawa vielewi, lakini tulikuwa tunaona hata video, baadhi ya video pia zilikuwa zinapostiwa, zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Hamisa Mobetto anajiachia sana kwenye kumbi za starehe like club na Fred. Sasa ni vitu ambavyo kila mmoja alikuwa anajiuliza kwamba ni namna gani, vipi. Kwa story nyingi zilikuwa ni kuhusiana na uhusiano ambao unahisiwa kati ya Fred pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini sasa hivi tunamuona Hamisa Mobetto anasema kila akitaka kuolewa corona inaingilia kati na kuharibu mipango yao. Wewe kwa mtazamo wako unahisi ni mwanaume gani huyu ambaye aliyetaka kumchumbia, ama tayari unajua mtu mpaka kuolewa tayari ameshachumbiwa eh? Na tulikuwa tunaona kipindi cha nyuma hapo Hamisa Mobetto mara awe amevaa pete kwenye kidole chake cha pete mara nini, kila mmoja akawa haelewi. Na Hamisa Mobetto amekuwa si mtu wa kuweka mahusiano yake wazi, mara nyingi sana amekuwa ni mtu wa kuficha ficha, hayuko mtu wa kuexpose sana, na ndio maana hata kwa habari hata ya watu ambao alidate nao na akazaa nao kama Majizo, tukaona kabisa tumefahamu kipindi cha mwishoni kabisa alipojifungua. Lakini hata issue ya Diamond Platnumz pamoja na yeye tuliona yaani tumefahamu kipindi ambapo tayari issue imeshaisha, sisi tukaja tukufahamu yani.
jambo ambapo lilikuwa limeshatokea nini na mtoto ameshazaliwa nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona ni msiri sana. Na ndio maana hata hili baada ya kutokea kila mmoja anajaribu kufukua, yani wambea huko anahaha kutaka kufahamu kwamba je, Hamisa Mobetto anataka kuolewa na nani? Of course ni jambo la heri, kama ni la kweli basi ni jambo la heri, na huenda huyu mwanaume sio wa huku, kwa sababu kama ni angekuwa wa huku sherehe ingeendelea tu, kwa sababu hakuna jambo ambalo limezuiwa. Labda ni mtu wa huko nje, kwa anatarajia kuona kila kitu kiko shwari, corona imeisha nini hivyo, na hatujui ni kwa nini, kama ni utani hatujajua kwa nini Hamisa Mobetto anatutania utani kama huu, wakati ni jambo ambalo kila mmoja anawishi, yani kila mmoja analitamani kusema kweli Hamisa Mobetto siku moja aingie kwenye ndoa, kwa sababu tunaona story nyingi sana kuhusiana na yeye. Nyingine ni za kusikitisha mpaka mtu unafikia design flavor unamuona, unakuwa kama unamuonea huruma hivi kutokana na skendo ambazo nyingi sana ambazo anakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii. Drop comment yako kuniambia mtazamo wako kuhusiana na hili jambo, nitapita nao, lakini kwa ishu nyingine endelea kubaki nasi. Bado tuko hapa tunajadiliana kuhusiana na ishu ya Hamisa Mobetto. Well, kuhusiana na hiki kitu ambacho amekiposti. Watu wanajiuliza, je, Fred Vunjabei atakuwa anafahamu mahusiano yake na Hamisa au ni huyu huyu Fred ndiye anayetaka kufunga ndoa na Hamisa? Sema tu anatuzingua zingua kwamba labda wanahisi katika kipindi hiki harusi haitahudhuriwa na wengi. Unajua kama tayari watu wameshaambiwa waanze kuchukua tahadhari, naona kabisa mtu ukipanga, hata ukipanda daladala unaona kuna baadhi ya watu wapo na nanilia na barakoa, wako na sanitizer. Kwa hiyo unaona kabisa watu wanakuwa hata kwenye misongamano pia wanaogopa kwa sababu tayari tumeshatahadharishwa. Kwa hiyo wanahisi labda hata kama ni mtu wa hapa hapa anayetaka kumwoa Hamisa, wanahisi labda hata kama wakipanga sherehe watu hawatojiachia kivile. Wengi sana watakuwa wanaogopa kwa kutokana na misongamano nini, alafu corona tunaambiwa bado ipo nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda vitu kama hivi vipo, lakini wengine wanamwaza zaidi Freddy kwamba ndiye mume ambaye anatarajia kumwoa Hamisa, ama ni nani ambaye Hamisa hataki kumweka wazi. Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ngoja nikuache na hilo, wewe uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako ni nini kuhusiana na hili jambo ambalo Hamisa Mobetto amelipost kwenye Insta story yake kwamba kila akitaka kuolewa corona hiyo inakuja inaingilia kati. Lakini huenda hata kipindi kile kule cha nyuma, kipindi kile cha miezi, maana corona ilianza kwenye miezi ya mwanzoni mwanzoni mwa mwaka jana, huenda hili jambo lilikuwepo, sema labda mpaka kuandika hivyo, huenda hata walipanga kipindi cha nyuma ila likashindwa kuendelea. Kipindi kile cha corona ilivyoanza mwaka jana ikagoma kutokana na corona ilivyokuwa serious. Sasa hivi wakaona ngoja tuweke mwaka huu miezi ya mwanzoni, alafu ndo hivi miezi ya mwanzoni tena janga hilo hapo linakuja. Kwa hiyo huenda ni vingi sana alivyovimaanisha hapa, sema hatuwezi kujua mpaka yeye mwenyewe siku atakapolifungukia hilo jambo. Wewe una mtazamo gani baada ya Insta story ya Hamisa kuonekana ameandika kitu kama hiki kwamba kila akitaka corona inaingilia kati? Uta drop comment yako niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.